Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Na mtazamaji, na sasa tuelekee maeneo ya Kisumu pale ambapo uchaguzi wa chama cha UDA katika kaunti tano za kwanza umeingia hatua ya tatu, huku wajumbe waliochaguliwa ngazi za wadi wakishiriki kuchagua viongozi wa chama katika kiwango cha maeneo bunge. Zoezi hili likijiri wakati ambapo kuna kutoelewana kwingi miongoni mwa maafisa wakuu wa chama hicho cha UDA. Kwa mfano, katika ripoti moja, katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala aliahirisha uchaguzi katika maeneo ya kaunti ya Pokot Magharibi kabla ya bodi ya taifa ya uchaguzi kubatilisha uamuzi huo na kuelekeza uchaguzi kuendelea ilivyopangwa. Bramwell Bwire yuko katika kaunti ya Homa Bay, miongoni mwa kaunti tano wanaofanya uchaguzi huo, na sasa mtazamaji, tunaungana naye moja kwa moja. Bramwell Bwire, hebu tueleze huko Homa Bay, pengine shughuli nzima ya huo uchaguzi mdogo imefikia wapi?
Shukran sana Wakesho, jinsi ulivyosema kweli kwamba tuko hapa katika hii kaunti ya Homa Bay, eneo ambalo limekuwa likishuhudia kura hizi ama chaguzi hizi ndogo za chama cha UDA. Zilianza tarehe 26 mwezi uliopita katika kile kiwango cha vile vituo vya kupigia kura, ambapo kila kituo kilikuwa kinapata fursa ya kuwateua watu 20 kwa kila kituo. Kisha baada ya hapo wakateua watu 17,500 ambao hatimaye walienda wakateuana watu 800 ama wale wajumbe 800 katika kile kiwango cha wodi katika wadi zote 44 za hii kaunti ya Homa Bay. Hii leo tunaingia hatua ya tatu ambapo wale wajumbe 800 walioteuliwa kwa chama cha UDA wanaingia katika kile kitengo cha kuwateua wale viongozi watakuwakilisha chama kile cha UDA katika yale maeneo bunge 8 yaliyopo katika hii kaunti ya UDA. Lakini hapa nipo na baadhi ya wajumbe ambao wanashiriki katika zoezi hili. Naomba niseme na huyu mwanadada ambaye yuko Songe hapa. Utatueleza jina lako, tueleze kutokea asubuhi zoezi limefikia wapi, na labda nyinyi kama wajumbe wa chama cha UDA mnajihisi aje katika kushiriki katika zoezi hili?
Asante sana kwa majina, naitwa Paulina Tieno Dhiambo, mwakilishi wa mama wodi ya Wangchieng katika eneo bunge la Karachuonyo, tena mgombeaji kiti wa naibu katibu mkuu katika eneo bunge la Karachuonyo. Mimi yangu ni machache na nataka kusema kwanza, nataka kuwapongeza wa viongozi wetu kwa vile wamejisatiti ilivyo kuhakikisha kwamba uchaguzi wa leo unafanyika kwa njia ya hali ya uhuru na haki. Na machache ambayo naweza kusema ni kwamba unajua chama cha UDA ni chama ambayo ni chama kipya na chama ambayo watu wanakimbilia kuitafuta. Sisi kama watu wa Karachuonyo tunafurahi sana kwa sababu viongozi ambao tumepewa kila uchao wanatupa wakati rahisi sana wa kufanya vitu zetu kuanzia wodi mpaka mahali tumefikia leo hii. Kwa hivyo nataka kusema kwa leo uchaguzi wa leo ni wa huru na uhaki, na kama kuna mtu yeyote ambaye anahisi kwamba uchaguzi haujafanywa kwa njia unayofaa, tuna bodi ambayo inachunguza mambo ya uchaguzi. Tunaweza kumuuliza kwa njia ya urahisi aweze kuandika barua na kuipeleka kwa hiyo bodi ili iweze kuchunguza malalamishi yake na malalamishi yake iwekwe kwa njia ipasavyo. Kwa leo tunaweza kusema sisi kama watu wa Karachuonyo tumefurahi na tunaomba chama na tunaomba viongozi wetu walio huko juu. Lazima chama iwe na vita ndio chama pia iwe na nguvu. Chama ambayo haina nguvu ni chama ambayo haina watu. Hii chama ya UDA ni chama imara na ni chama ambayo mambo yake yanaenda sambamba na mambo yake yanaenda kwa matakwa ya wananchi. Kwa hivyo naweza sema ni asante na asante sana, na tunaomba uchaguzi wetu wa leo uzidi kuwa kwa njia ya uhuru na haki na tuwe na amani kama watu wa Karachuonyo. Asanteni.
Naomba sasa niseme na huyu bingwa ambaye yupo hapa, labda tueleze jina lako nani na labda wewe.
Na bila shaka mtazamaji, kunradhi hapo kidogo kipaza sauti chake Bramwell Bwire kiko na tashwish pale, lakini tutakuwa tunarejea kwake baadaye tutakaporekebisha. Kwa sasa tusonge mbele na taarifa zetu, na ni kwamba mwanamke mmoja amefunguliwa mashtaka katika mahakama ya Garissa kwa kutishia kumuua mke mwenza kwenye mzozo wa kimapenzi. Kulingana na stakabadhi za mahakama, mshtakiwa akishirikiana na rafiki yake walikuwa wamepanga kumwangamiza Joy Kawera mnamo